Kwanza hii.
Sasa hivi saa ngapi? Saa 4 dakika 11. Nazungumza leo na Mungu ananisikia. Tukifungwa na National mbovu ile, mimi naacha na ushabiki kabisa.
Kabisa. Tunatunza kumbukumbu hizi.
Yes.
National mbovu.
National mbovu.
Rudia kwanza Mavala, wasikilizaji, narudia tena. Nimezungumza ikiwa saa 4 dakika 11 usiku.
Usiku.
Nimesema nikifungwa na National mbovu hii, nikifungwa, nimefungwa au nimepata sare?
Umepata sare, umechomoa.
Unanielewa tafsiri? Kwa maana yake nisema nikifungwa na achana kushabikia na mpira. Kwa maana yake sikufungwa. Tumepata sare. Kwa maana yake mpira naendelea kushabikia.
Umetoka kwa mbinde.
Yaani tumekuja swali la ndugu yangu Mavala. Nilisema nikifungwa naacha mpira. Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, na kuuliza tena. Nimefungwa?
Hujafungwa baba.
Kwa maana yake inaendelea na mpira?
Na mpira.
Twende kazi.
Umechomoa kwa mbinde.
Kwanza lazima tukubaliane.
Jioni.
Hawa ni national bingwa, klabu bingwa msimu uliopita. Nafasi ya kwanza barani Afrika kwa ubora. Tumekutana na Yanga ambao tunasema tuko nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Isaya Dede, leo ndo tumeona ile quality ya Yanga ambayo nakwambiaga. Muone yao kwa namba 2, alafu chukua na beki wao. Huona shughuli ya Max Nzengeli, alafu angalia na Tao. Angalia shughuli anafanya Pacome. Nikwambia Pacome.
Famau mshairi.
Naam.
Msuli unataka uwe mzito?
Msuli ni msuli na siku zote unakuwa mzito kwa sababu unafungua kiunoni afu hauna mkanda, kwa hiyo huwa siku zote unalegalega. Kwa hiyo msuli ni mzito tu siku zote, lakini mimi niseme tu lengo letu ni kushinda wala hali kuwa draw. Mungu ndo ameshapanga tupate haya matokeo. Inshallah tutajipanga kwenye michezo ifuatayo. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Still we have a chance, sisi tutajipanga vyema. Still we have a chance, sisi tutajipanga vyema. Wananchi ondoeni wasi, pointi 6 kwa Medeama. Belouizdad akija hatoki, tunayo nafasi sana. It is not over until it is over. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tunao nafasi wananchi, hakuna kukata tamaa. Tuna michezo Medeama nyumbani na ugeni, kwa hiyo tutaenda kucheza karata zetu vizuri, turudishe pointi 6 kwake, na Belouizdad akija hapa tupate pointi 3, tujue katika nafasi nzuri, na inshallah tunaweza. We have a good team, we have quality players.
Ndio. Famau, katika mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly, wapo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanalalamikia selection kwa maana ya kikosi ambacho amekianzisha mwalimu, lakini na sababu ambazo zilikuja. Wewe umeona nini katika mchezo wa leo?
Mimi naona ni mwalimu. Mwalimu yeye ndo anakaa na wachezaji, anawatrain wachezaji, anajua leo nani aanze nani atoke. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezo, na siku zote ukishapoteza mchezo, kupata sare, ukifungwa, usimsingizie mwalimu. Mimi naona mwalimu amecheza karata zake vizuri, lakini tu tumecheza na Giant, watu wajue tumecheza na mtu mkubwa, kwa hiyo mchezo ulikuwa wa kimataifa zaidi, ulikuwa mkubwa, kwa hiyo tumepata matokeo, alhamdulillah, tutajipanga vizuri.
Vipi matokeo yamekunyong'onyesha?
Hajanyong'onyesha, this is a football.
Au unajikaza?
Kweli brother, kunyong'onyesha kupo. Unajua ukishakuwa na matarajio ya kushinda, alafu akaja mengine unanyong'onyea, lakini uwezo kusema hapa ndo tayari wewe ndo umoja ufe. Ukishapigwa risasi ya bega, mkono huu unafanya kazi, mwingine pambana nao kidogo, unaweza ukajitetea. Kwa hiyo sisi tunao nafasi bado na tutafanya vizuri.
Mapema tu watu wanasema vipi, mbona kama tumuelewi Pila Gamondi, mbona kama tulielewi?
Pila Gamondi litatiki, watu wasubiri. Hajaanza hivi, ameanza vizuri na atafanya vizuri zaidi. Unajua watu hawajui kwenye mpira inabidi ukubaliane na matokeo yanakuja mbele yako, utajipanga. Na ukubwa wa timu unakuwaje? Ndio sehemu kama hizi. Na mashabiki bora wanatokea wapi? Ndio sehemu kama hizi. Mchezo mmoja tumepoteza, mwingine tumepata sare, kwa hiyo tunaenda kujipanga vyema kwenye michezo inayofuata. Tuna Medeama, inabidi tucheze karata zetu vizuri, tuhakikishe kule kwake tunamfunga, akija Benjamin Mkapa dakika 90 kwake ziwe za moto, alambe magoli. Kwa Belouizdad pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna uwezo na tunaamini tutathubutu, tutapata ushindi.
Ni rahisi hivyo kupata pointi 6 kwa Medeama? Maana tunaona haya alokufunga wewe yeye kamfunga.
It is possible, inawezekana, possible kabisa. Kwa hiyo Medeama basi tutashughulika naye. Yaani Medeama basi ajue ametangaza vita na sisi. Ametangaza vita na sisi.
Mao, vipi kikosi kipana kipo? Kuna wakati ulikuwa unaangalia hivi aingie nani, mahesabu yanagoma.
Kikosi kipana kipo, imeingia sabu, imeongeza chachu, tumepata goli la kurudisha. Kwa hiyo naamini kama dakika zingeendelea tungepata goli la kusawazisha, lakini ndo mchezo one time moja unatamani dakika zirudi nyuma haziwezi kurudi. Kwa hiyo tutajipanga vizuri wananchi, si hakuna kukata tamaa. Ndio maana kauli yetu inakuwa daima mbele, nyuma mwiko, tunasonga mbele.
Msimamo unaonyesha kwamba nyinyi ni wa mwisho sasa hivi, kwa maana mnashika nafasi ya 4.
Wa mwisho inshallah tutabadilisha ile takwimu, ule msimamo utatoka kwenye wa mwisho, tutapanda pale juu inshallah.
Timu ya kuifunga kweli kwenye kundi lenu pale.
Medeama, Al Ahly pia kwake, Belouizdad nyumbani. Kila kitu kinawezekana brother, kuna kitu ambacho kinashindikana kwenye football. Kwani alitegemea atakuja kupata sare ya goli moja? Na mimi
Performance ya Baka.
good performance, good performance. Siku zote amekuwa na kiwango bora, kwa hiyo mimi nampongeza, ametimiza majukumu yake, lakini mistake ambazo zimetuadhibu kwa goli moja ambayo tukasawazisha. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, mimi naamini hapo.
Umemwona Diarra lakini leo karudi kwenye eneo lake.
Screen protector na amecheza vizuri, anaonyesha kwa nini golikipa bora kwa mara zote. Kwa hiyo kongole kwake. Vijana nadhani watakaa na mwalimu wa saikolojia atawaseti vizuri, tupate ushindi, tuendelee kwenye michezo inayofuata.
Safari vipi, mnaenda kibabe au kinyonge?
Kibabe, kwani tunaongea kwa nini?
Eh?
Yaani unanyongea mwananchi kwa nini?
Mnatoka kupata sare mnaenda sehemu ambayo jamaa katoka kumchapa mbabe wenu.
Asa Medeama anakuambia akatangaza vita kwetu sisi. Sisi tushakuwa mara kadhaa, si tena jambo geni kushinda ugenini. Kwa hiyo tafanya hivyo.
Kwa hamwendi kinyonge.
Hatuendi kinyonge.
Eh?
Tumuogope nani sisi?
Watu wanasema mmeshindwa, hata kumsema mtamfundisha Simba na kumfunga Al Ahly mmeshindwa.
Sasa tumepata sare, na wao wamepata sare, tajipanga michezo na farasi.
Kamau, mtani kule umemuona leo kapiga pira jingi sana.
Naam. Ale, bila lao nimeliangalia pira bovu brother.
Eh?
Pira bovu. Hamna pira alocheza.
Mbona wenyewe wanasema sasa tumepiga mpira mkubwa bora afadhali.
Ni sehemu ya kujitia matumaini tu, lakini hakuna mpira.
Wanasema bora wao kuliko nyinyi.
Wacheza na makirikiri alile ndugu yangu.
Wewe Somba Onana.
Mama yule hamna mtu.
Eh?
Yule Onana, Onana hamna mtu shughuli.
Fabrice Luamba.
Yule naye mpaka paka na Pacome. Pacome mwenyewe anafanya kazi. Yeye anapaka hapa afanya Pacome. Wachezaji wanaiga bwana. Ja utupu.
Eh? Sema upole sana.
Sio pole bwana, sema asante.
Eh? Mimi niseme asante.
Mwanangu pa msuli atakauchomoa.
Sio uchomokishe na mkanda, si unaona?
Eh?
Eh? Kumbe mpiga na mkanda. Eh?
Mimi nakiona kidogo she.
Yogo pa kuchomoka.
Bwana, kuna muda watu wamekosa lile goli, watu wakasema ah, ng'ombe Zanzibar yule kafanya kazi yule. Na golikipa.
Diarra ubora tu wa Diarra, sio ng'ombe Zanzibar.
Ah, na unajua na kuna nyingine kakosa yeye mwenyewe kamchukua mtu.
Sio ng'ombe Zanzibar.
Wakakosa wakatoa jamaa akafanya hivi juu.
Basi tu quality yao mbovu.
Eh?
Sitau karibu shughuli.
Gustav.
Tabulele imedoda.
Na Tabulela haijadoda ila imepooza.
Eh.
Imepooza kidogo ila haijadoda Tabulela.
Haijadoda.
Kwa nini imepooza?
Haijadoda. Unajua kitu unachokitarajia kisipokuja kila quality.
Kwa dogo alikuwa anaperform mumuelewi pale muda ule.
Tulikuwa tunamuelewa Tabulele la kipindi kile muda ule bado hatuja bila.
Watu hamna hamu kabisa na Tabulele.
Tunaye hamu bwana, wewe vipi? Tabulele tunaye hamu.
Mama hamna hamu bwana
Ah, shukrani.
Pamoja sana tunaye naye Tabulele.
nani. Siondoke kwanza huyu bwana.
Tabulele tuna hamu naye bwana. Tuna hamu naye Tabulele.
Apande jukwani tena.
Inshallah fresh.
Tabulele?
La.
Ah bwana, shukrani.
Simba kamchukua nini?
Tabulele la.
Misondo umepigaje hapo?
Misondo anazingua.
Wangeshinda leo angekuja kuwapokea pote anapiga misondo.
Misondo naye akae huko huko alipoajiriwa.
Eh?
Akae huko alipoajiriwa, Misondo atupigia nini?
Aisi anaenda na News Sports pale, watu wanataka keyboard.
Mimi na mimi nitajipanga kwenye mchezo unaofuata.
Kapumzike bwana.